Karibuni, nasema karibuni Singida.
Ni Singida, mkoa uliobarikiwa vitu kede kede. Kwanza unasifika kwa upatikanaji wa mafuta bora ya kula nchini yanayotokana na uzalishaji wa zao la alizeti. Mkoa huu ambao ni kitovu cha Tanzania huzalisha kwa wingi asali, vitunguu na kuku bora kabisa ulimwenguni. Ukiachilia mbali vitu nilivyovitaja, vipo vingine lukuki vinavyozalishwa mkoani Singida, lakini kipekee leo tujadili zao la kitunguu.
Tunawakaribisha sana kwenye soko letu.
Tunapokea wageni kutoka nchi mbalimbali, Sudani, Burundi, Uganda, Kenya, Ethiopia, mpaka South Africa wanakuja hapa, Kongo, Komoro. Kiukweli soko zetu ni nzuri sana.
Vitunguu ni zao muhimu sana, sio kwa matumizi ya ndani tu, lakini pia ni zao la kibiashara linaloweza kukuletea kipato kikubwa. Zao hili ni maarufu kutokana na thamani ya virutubisho ilivyo navyo na ladha yake kwenye mapishi ya vyakula mbalimbali. Vitunguu ni zao la pili ambalo hutumika karibu kila siku katika mlo wa familia za Kitanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Vitunguu hutumika katika kutengeneza kachumbari, kiungo cha mboga, nyama, samaki na vingine lukuki. Nchini mwetu vitunguu hulimwa kwa wingi katika mikoa ya Tanga, Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Morogoro, Iringa, Mara na kipekee mkoani Singida. Kilimo hiki kimetia fora kiasi cha kuwavutia mataifa mbalimbali kuja kununua zao hilo mkoani Singida. Katika uzalishaji wa vitunguu, darasa la mfano ni Singida. Kama ni watu ambao wanahitaji kupewa maua yao ni wananchi mkoani Singida. Na hii ni kutokana na namna walivyoongeza uzalishaji wa zao hili kupitia kilimo cha umwagiliaji ambacho kimepelekea zao hili kupatikana kwa wingi katika majira yote. Hali hii pengine kama sio changamoto ya upatikanaji wa soko ingewafanya viongozi wa serikali mkoani Singida kutembea kifua mbele. Na hii ni kutokana na namna wananchi walivyoitikia miito yao katika kubadili tabia ya kulima kimazoea na kugeukia kilimo biashara ambacho hakitegemei mvua. Wananchi mkoani Singida wameelewa somo, wamelima kwa wingi na zao limekubali, lipo tele mkoani Singida. Ujumbe wao katika maadhimisho ya 8 8 mwaka huu, wanaiomba serikali tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan kuwatafutia masoko ya uhakika nje ya nchi.
Tunawakaribisha sana kwenye soko letu, japo sasa hivi kidogo kuna changamoto ya kibiashara. Tunahitaji wateja au wadau wanaotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya biashara yetu ya kitunguu. Katika hizi biashara na mwaka kama wa 10 nikiwa katika hili soko, kwa kweli hili soko limenisaidia sana kiuchumi. Limetusaidia tu kusomesha watoto, kuhudumia watoto na mambo mengineyo.
Tunapokea wageni kutoka nchi mbalimbali, Sudani, Burundi, Uganda, Kenya, Ethiopia, mpaka South Africa wanakuja hapa, Kongo, Komoro. Kiukweli soko zetu ni nzuri sana. Uzalishaji wa vitunguu sio kuboresha, ni kutafuta masoko nje na bara, kutoka bara la Afrika tuende bara lingine la Ulaya, ndio tunaweza tukaitengeneza biashara kuwa duni. Lakini kwa kutegemea tu huwezi, hata ukiboresha soko kwa biashara tu itashuka. Changamoto ni kutafuta masoko ya nje ya nchi kwa wingi. Yaani serikali utatafutia mpaka China, India, wapi kitunguu yetu iweze kuwa na biashara masoko ya nje, yaani nje ya bara la Afrika ndio tunafika, sio kuboresha soko.
Soko letu ilipoanza misimu ilikuwa nzuri sana. Tuliuza gunia kuanzia 400,000 hadi sasa ni 50,000. Changamoto tuliokutana naye, vitunguu imeporomoka bei, imekuwa 50,000 sasa. Kwa hiyo yawezekana ile bei ya 400,000 imewavuta wananchi kwenda kutafuta vyanzo vya maji na kwenda kujiendeleza kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo ndio kilichofanya ili imeporomoka kwa sababu ya uwingi wa kitunguu. Inakuja kwa wingi sana kiangazi hii.
Zao la kitunguu kwa sasa hivi linakuja vizuri na ni kitunguu kipo kwa wingi, wanunuzi ndo hamna. Aidha kila mkoa sasa hivi 90% wanavuna vuna. Kwa hiyo mpaka miezi ya 9, 10 mikoa baadhi itakuwa imeshamaliza misimu yao imeisha. Kwa hiyo nahisi kuanzia mwezi wa 10, 11, 12 sisi ndo tutakuwa tuko kwenye chati.
Mfumo tulionao kwenye vitunguu sasa hivi ni changamoto sana. Masoko yameshuka, Vitunguu vinapatikana vingi, wakulima wanapata hasara sana, maana bei zilizopo sokoni kulingana na matumizi tuliotumia kwenye kuandaa mashamba mpaka kulima mpaka ufikie kiasi hichi, yaani ukija kuuza unachokipata ni hamna.
Kwa kuwa Singida ni baba lao kwa kilimo cha zao hili, serikali ya mkoa wa Singida chini ya Halima Dendego, mkuu wa mkoa mwenye maono ya kuleta tija katika mazao ya kilimo, imeandaa vipando vyenye mazao matatu tu ya kimkakati katika maadhimisho ya 8 8 mwaka huu, ambayo ni alizeti, mtama na vitunguu, lengo likiwa ni kuiambukiza Tanzania ujuzi wa kulima kwa tija ili kumaliza tatizo la uhaba wa mafuta na kuitosheleza Tanzania kwa chakula.
Katika mkoa wa Singida tumeandaa maonesho ya vipando kama ambavyo inaonekana. Ni vipando vya mazao ya aina tatu, alizeti, mtama pamoja na vitunguu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliamua kuanzisha vipando hivi vya mazao ya aina tatu kwa sababu ndio mazao ya kimkakati hasa kwa mkoa wa Singida. Tunavyozungumzia alizeti ndio zao kuu la biashara, kwa hiyo ni zao la kimkakati, lakini pia tuna zao la vitunguu ambalo pia ni zao la kimkakati pamoja na mazao mengine ya kimkakati, lakini kwa makusudi ya maonesho haya alionelea ni vema tuyaoneshe hayo mazao mawili yakiwakilisha mazao mengine. Lakini kwa upande wa mazao ya chakula tunalo zao la mtama ambalo ndio zao kuu la kimkakati la chakula kwa mkoa wetu wa Singida. Na kwa kweli kama ambavyo inaonekana yamefanya vizuri.
Tembo makagi kwa mawe,